Kamati au kwa halmashauri kwamba ni vizuri sasa tuanze sasa ujenzi wa hosteli kwa kila kata, kwa maana hii itatusaidia sisi hata kubadilishana wanafunzi na kukomesha swala zima la utoro, na hii itatupelekea sisi kuongeza ufaulu na vijana wetu wengi kwenda elimu ya juu. Naomba kutoa maoni, asante.
Na katika kuchagua ni dhahiri kwamba kweli kiutendaji halmashauri yetu ya Mbeya upande wa elimu hatuko vizuri sana, na pia tuna ushahidi sehemu nyingine ambazo wamejenga hostel, kwa kweli wametransform hali yao ya ufaulu imekuwa ni nzuri. Na kwa msingi huo, kwa kuwa tungependa kuwa na wananchi ambao wana elimu na wana weledi katika kushiriki ujenzi wa taifa lao, Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja hii ni mwafaka sana. Mimi napendekeza ifuatavyo. Pamoja na kwamba mkurugenzi amesema lirudi kwenye Kamaka ili likapangwe, tunafahamu kabisa kwamba kule kuna mahitaji mengi katika vijiji vyetu, na inawezekana kwamba katika kupanga wakaweka hilo, lakini najua kuna taratibu ambao sisi kama diwani kupitia budget huwa tunatenga milioni 10 kwa kila kata kila mwaka, na kwa kuwa kupanga ni kuchagua, mimi ni shauri kama sio kupendekeza kwamba ile milioni 10 kwa bajeti ijayo kama tunaweza kuiongezea milioni 10 nyingine au milioni 20 ikawa 30, kila kata ianze kwa kutumia hiyo, kwa sababu sisi kama halmashauri tunakusudia kutransform utendaji upande wa elimu, na tukachukua ile milioni 10 kwamba sasa strategically badala ya kusema ikafanya shughuli nyingine ambazo labda zinamsaidia diwani kutetea ahadi zake, lakini hii ni ahadi ambayo itatusaidia sana kama halmashauri kuwa na watu ambao wana elimu lakini pia wana weledi, na hivyo wataweza kutusaidia kutransform halmashauri yetu. Kwa hiyo mimi nipendekeze kwamba kwa bajeti ijayo labda tuliondoe kwa Kamaka lije kwetu huku, idara inayohusika ituongezee angalau kama sio milioni 20 basi iwe milioni 30 purposely au maalum kwa ajili ya ujenzi wa hostel. Hiyo 30 inaweza katuanzia kwa mwaka wa kwanza, then tutatenga labda milioni 10 nyingine kwa ajili ya kumalizia. Ndani ya miaka 2 au miwili na nusu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuwa angalau tunaongelea hii ni historia na tutaanza kuona ufaulu wa vijana wetu kwenye shule zetu hasa za sekondari ukiimarika zaidi. Pia natambua kwamba kuna baadhi ya kata ambao wameanza huo utaratibu. Kwa hiyo hiyo hela itaweza kusaidia angalau wamalizie, tuanze kuwa na kata chache ambao sasa zinatoa huduma ya hostel katika maeneo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Hoja imeungwa wajumbe. Tunaunga. Wahamisha wengine kutoka kata ya Mjele kwenda kata ya Igoma na wengine tuka hivyo hivyo, ili waondoke kwenye mazingira walionayo ambao wameyazoea, kwa sababu mtoto anaanza darasa la kwanza hapo, anakuja hapo hapo form 1, wakati fulani mazingira yale yanakuwa magumu. Tunaweza pia tukifanikiwa tukawafanya watoto wetu sasa tukawafanyia uhamisho wa ndani, madam tunajua chakula ni mzazi, lakini pakulala papo inaweza katusaidia zaidi. Kwa hiyo mkurugenzi, wazo limeafikiwa kwamba ile fedha inayopangwa kwa kila kata kila mtu anaweza kaanzishia, lakini mimi nitaka tusijifunge waheshimiwa. Anayeona na amebanwa sana na jambo lingine anaweza kumuona mkurugenzi ili kubadili matumizi ya hizo hela badala ya hizo hostel. Tuwe huru, tusijifunge sana. Tumeelewana eh? Kwa hiyo baada ya kuafikiana, kwa sababu sasa sisi ndio tunaoamua, zikiandikwa barua kwenda kwenye kata kama maamuzi ya baraza, wanaweza kuanza kufanya hizo kazi. Lakini tumeambiwa hapa kuna ambao wameshafanya tayari, tuwapigie makofi matatu. Inawezekana pia haya mawazo yanatokana na wale walioanza, tumeona mafanikio, kwa hiyo tungependa mafanikio ya sambae halmashauri nzima. Asanteni sana.